Anasema mbona Yesu ndiye Eliya yule yule? Maandiko aliposema Mungu atawaletea Eliya nabii, wengine wanasema Yesu alipokuja huyo ndiye alikuwa Eliya. Kwa leo watu wanachanganyikiwa kwa ajili ya nini? Ya mafundisho. Kwa sasa mtumishi tumfuate nani? Haleluya. Leo watu wanachanganyikiwa kwa sababu ya nini? Ya mafundisho. Mimi kuna mchungaji mmoja alinikasirikia, alinichukia sana. Alipoona nimeanza kuyachukia mafundisho waliokuwa wanafundisha ambayo sio misingi ya imani. Haleluya. Lazima tukae kwenye misingi ya nini? Ya imani ya kweli. Yule mchungaji alinipaga na zawadi akaninyang'anya. Kwa sababu ya kutofundika. Alipoona sielekei, alikuwa ni mtu wa karibu. Nilipoona huyu ameanza kufundisha mafundisho ambayo sio sahihi, Bwana asifiwe sana, nikampiga chini. Leo ukifundisha kweli utachukiwa. Ni nani ambaye anaweza kufundisha hapa kweli akapendwa? Ni wale tu ambao wanampenda Mungu na wanaipenda kweli. Hii Biblia, kuna watu wanasema hii Biblia ilishagapitwa na nini? Ilishagazeeka. Utakutana na mtu akwambia Biblia ilishagazeeka. Mungu ndiye anayejifunua kwangu, yani mimi ndio Biblia, nitakachokwambia ndio mimi. Nyakati za nini? Za mwisho. Biblia ni majivu. Ongeza, Biblia ni majivu. Na hilo kanisa utakuta limejaa watu wengi, wengine wamepaki magari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mafundisho kama haya kwenye kanisa dogo lenye huduma chache, sasa huyu mchungaji hajui mafundisho. Haleluya. Yawezekana mchungaji hajasoma. Wanasema hii Biblia, sisi misingi yetu, mimi naamini hivi, Biblia imevuviwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko matakatifu yafanyaje? Yamevuviwa.